Mashariki mpaka milima ya Meru, Mungu alisimamisha mtumishi mwaminifu, akaongoza dayosisi ikakua kwa neema. Tharaka Nithi Imenti hadi Mishemefana. Mchungaji shupavu wa roho yenye hekima, aliwalea makuhani, akawapa elimu thabiti. Walikuwa watatu, sasa wengi wamesimama, 10 wameongezwa, kazi ya Bwana ikaendelea. Profesa Kalunyu, mwamba wa amani, tetezi wa haki, shika mwanga wa ukweli, kiongozi wa mioyo, shauri wa jamii, tunakuimba leo, huduma yako ni baraka, amani, umoja, umeacha hati milifu, mchangiaji wa imani na taifa litashukuru. Yesu umesimama kusuluhisha kwa hekima, umeunganisha wazee, viongozi na jamii. Kwa imani ukajenga daraja za undugu, Wakristo na Waislamu, umoja umechamkishwa. Kama mshauri wa viongozi, unaleta mwanga katika Isiolo na taifa. Neno lako ni dira, uadilifu, maadili, uwajibikaji wa umma kwa vitabu na elimu, umetukumbusha njia. Profesa Kalunyu, mwamba wa amani, tetezi wa haki, shika mwanga wa ukweli, kiongozi wa mioyo, shauri wa jamii, tunakuinua leo, huduma yako ni baraka, amani, umoja, umeacha hati milifu, mchangiaji wa imani na taifa letu, twashukuru. Kwa sauti moja twasema, safari yako ni nuru kwa kizazi kijacho. Wewe ni mfano wa uaminifu katika vitabu, katika huduma, katika roho ya matumaini. Umeacha alama isiyofutika kwa Kenya na vizazi vyote. Profesa Kalunyu, mwamba wa amani, mjumbe wa upendo na mshikamano wa jamii, mtumishi wa Mungu, mjenzi wa madaraja. Leo tunakushukuru, tunakuenzi, tunakuimba kwa kazi zako kuu, kwa mioyo uliyokuza. Mungu akuzidishie, utunze.